MZEE wa UTOPOLO ni moja kati ya shabiki wa Young Africans ambaye amefuatilia mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wanamangushi Coastal Union. Simba wamepata ushindi wa goli 4 katika hatua hii ya nusu fainali. Tayari ameshakata tiketi ya kwenda fainali. Kimbembe kipo kwa Azam na Young Africans. Nani anamfuata Simba? MZEE wa UTOPOLO.
Yes.
Vizuri.
Niko vizuri kweli kweli kama bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA. Ila leo tulikuwa kwenye nusu fainali ya FA. Tumeliona jitu limeingia kwenye fainali kwa mbwembwe kweli kweli. Eti wanasema chuma nne. Lakini tunaangalia kacheza na nani? Kwa sababu ukimwangalia Coast na watoto wa Modi, shamba la Bwana Eli mbuzi Bwana Eli. Na ndio maana wakati anacheza pale nikasema leo amekutana kaka na dada. Ndio mwisho siku akaanza kupeana vigoli pale. Sasa tunasema okay, huyu kwa sababu ningekuwa nimetangulia mimi, alafu yeye angecheza gani, nikasema bwana karibu nani mai wangu karibu kiumeni. Ila kwa sababu katangulia yeye, sasa ndo nakwenda kwenye lile andiko. Andiko linasema kwamba bibi mbele bwana nyuma. Sasa huyu bibi katangulia mbele bwana mimi kesho. Sasa hapa kantia mzuka kuelekea mechi ya kesho nusu finali dhidi ya funga madishi wale. Yaani hapa mtoto Mudi kaingia kwa mbwembwe. Sasa kesho kiama anachokwenda kumpelekea yule shoga yake. Maana leo amekutana mtu na dada yake, shoga yake yuko nani Mwanza kule, yule mfunga madishi yule. Sasa yule kesho moto unakwenda kumpelekea na mpelekea kifurufumbi yule. Kwa sababu mtoto wa Mudi sana anataka ubingwa. Mwambie aje achukue kwa wanaume sasa. Tena ili goma ndo linapigwa finali. Kule kwenye ligi kuu kule wanaangalia pointi. Ila huku kwa kombe la FA wanaangalia nini kwenye finali. Sasa hii najua litawekwa kombe pale bwana, mwenye kikosi bora aenda akachukua yule nani kombe pale. Sasa hiyo tarehe 4 mtoto wa Mudi na maswali yangu matatu ama mawili. La kwanza nataka nikamuulize kile kigoli cha Chama kwa unachotupigia mikelele alikipataje pataje kwenye ligi kuu Tanzania bara? Zile sare mbili alizipataje pataje? Kwenye kombe la muungano kule alilichukuaje chukuaje? Hayo ndiyo maswali yangu matatu nitakayokwenda kumuuliza mtoto wa Mudi mnamo tarehe 4 kwenye kombe la FA. Ila sijajua uwanja ni wapi, lakini uwanja mimi siangalia hata Bunju, twende. Mtoto huyu mimi ukitaka kujua kabisa leo amekutana kaka na dada, angalia wewe mpaka mtu mwenye mapiopio pale leo anashinda Chama naye anawafunga Coast. Hivi Coast nimjua mimi Coast huyu aliocheza na watoto wa Mudi mpira leo baba, wanagawana vipo nani, wanapeana migoli pale kaka na dada. Kwa hiyo tunasema okay, na mimi mtu ambaye nilikuwa na ila mimi nilikuwa natamani wote. Kwa sababu mimi nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania, hakuna kitu ambacho nakichukia kama jezi nyekundu. Kwa sababu hao wote wana vijora vyekundu. Lakini okay, hilo nilikuwa namtamani zaidi mtoto wa Mudi. Maana sana sema anajiweza na alikuwa anataka ubingwa. Maana ubingwa unaolazimisha msimu huu mtoto wa Mudi ni sawa sana kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji. Sasa hiyo tarehe 4 weka kombe pale, mwambie mwenye wachezaji ambaye hana achakalikaji akachukua kombe. Sasa siku hiyo ndio itajulikana nani ana wachezaji nani ana achakalikaji. Na achaje kombe mimi tarehe 4.
Ila ushindi huu wa 4-0 dhidi ya Coastal Union hauwaogopeshi nyie ambao bado hata mjacheza hatua ya nusu finali?
Ndio maana nimekwambia kwenye mechi ya leo amekutana kaka na dada. Kwenye mechi ya Coast dhidi ya Tata Mudi wanavyokutana wale, nasemaga leo kaka na dada leo amekutana hapo. Kwa hiyo Coastal Union kajivunja, kajitoa. Ili mradi anasema bwana nenda kakutana na wanaume, mimi huyo simwezi huyo. Ndio maana Coastal Union kajivunja pale. Kwa hiyo ukiangalia hata kule refari mwenyewe alikuwa mchongo. Angalia kile penalty kile. Penalty yenyewe mchongo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwanza ile goli la Ibasa game ambao wanasema eti ametunukiwa eti mchezaji bora man of the match. Angalia kwanza kapewa tuzo kwa kigezo gani kwanza. Kile kigoli kile ambacho kimepigwa sadaka lawe, kipa anapigwa mpira unapita humu na yani anashindwa kudaka, anadaka mpira kama anadaka mapapai, alafu anasema eti man the match. Kaka, mbona mpira leo ushaonekana kabisa kwamba leo mpira kaka na dada. Yani bora hata angekutana timu zingine mtoto wa Mudi, lakini sio Coastal Union. Mimi tangia alivyoingia Coastal Union nusu nikamwambia Mungu wangu, na mtoto wa Mudi alivyoingia waenda kucheza nikaona hiyo ili kombolela unaokwenda kupiga kwa Arusha kaka na dada ili, na ni kweli kaka na dada tumeliona pale. Lakini tunasema okay, mimi ndio namtamani si mtoto wa Mudi, mwambieni aje. Sana sana anajiweza yule. Maana kuna hata mitandaoni huko ukiingia wanakuambia oh, kale kaka ile kauli ya Yanga ya kusema kwamba tunataka mai wetu siku hizi kamepungua. Sasa na mimi natamka leo kama nikiwa kama rais wa keke Tanzania, namtaka mai wangu na kaja kweli. Eh bwana, na kwenda yes kashatangulia geto kwenda kuandaa sehemu ya kwenda kumnyoa. Sasa nakwenda kule kwa kasi, naingia tena sigongi hata mlango. Eh bwana, kesho sio mbali kaka. Kesho saa 9:30 kama kawaida. Mpaka mida hii utasikia Yanga mfuata mai wake kwa spidi ya 120 kaka. Tena ikiwezekana 150 kabisa kaka. Baba kivumbi na jasho kesho tunakipiga pale mkoani nani pale Mwanza. Baba Azam mfunga madishi hachomoki hiyo mechi.
Sauti zinasikika wanasema mtajivunja.
Nani?
Yanga.
Nikuhakikishie Kesho mimi nitakuja hapa hapa pande za Magomeni kuja kuangalia pira winome pira Yanga Sule, Yanga dhidi ya wale wafunga madirisha. Tena hiyo mechi ya kesho msiseme Yanga dhidi ya Azam, semeni kesho kuna mchezo kati ya wafanyabiashara wa juisi dhidi ya wanunuzi wa juisi. Yeye mfanyabiashara wa juisi, mimi mnunuzi. Kwa hiyo aseme yeye mwenyewe siku ya kesho nichukue jumla ya makontena au nichukue moya moya, aseme yeye mwenyewe. Baba, kesho hakuna mtu anayejivunja. Ina maana yani, kwanza ukitaka mtoto wa Mudi tumwachie ubingwa, yani tujivunje mchezo wa kesho, kwa sababu watakavyokutana Azam na watoto wa Mudi, wale wote unaambiwa mtu na shoga yake wale. Kwa hiyo pale unaweza kaorganize tu kwenye finali, Azam akamwachia kombe pale. Mimi moja kwa moja nitakuwa nimekosa kombe la FA. Toto la Mudi litatupigia kelele kwamba linakwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa sababu nimebeba kombe la shirikisho. Sasa inatakiwaje? Inatakiwa sasa akutane na mimi. Mimi ndo bingwa mtetezi, kwa sababu mimi akinifunga kwenye fainali utasikia Yanga pokonywa kombe na watoto wa Mudi. Hata leo kesho tukijitoa, tukifungwa na Azam wafunga madirisha, utasikia Yanga akamkimbia toto la Mudi. Kwa hiyo sasa ili kuonyesha sisi kwamba kombe tunalitaka na tuna kikosi bora, tuna chakalikaji. Sasa kesho hakuna anayejivunja kesho. Yaani kesho vyovyote vile nje ya uwanja, ndani ya uwanja, kesho mfunga madirisha anakufa kaka, anatokaje kwanza? Kesho ni siku kwenda kumuuliza Feitoto kwamba huku ulikokuja umebugi. Yeye mwenyewe tunaona anataka kurudia sasa hivi. Kwa hiyo tunataka tukamwambia rudi nyumbani uliko kuzoea mwana kondoo aliopotea, rudi zizini. Kesho Feitoto ni siku kumwambia hiyo timu ilokuwepo ndogo baba, kesho mnaona mnajivunja, kesho mimi nitakuja hapa kaka mapema tu saa 8 niko hapa kaka. Alafu naambia karibu kiumeni baba. Mpaka mida hii utakuta mimi nanyanyua kwapa tu mtoto wa Mudi na nakwambia bwana nimekuja kwa kasi ajabu baba, kesho kuna goli 6 kaka. Goli 6 kesho.
Inasemekana finali itapigwa maeneo ya Tabora.
Ehe, hapo ndio patamu. Kwa sababu kwanza mara ya kwanza alikuwa anasema mechi ingeweza kufanyika Mkokwani Tanga. Mimi Mkokwani Tanga sipatakagi kwa sababu mkoa wa Tanga ina mishabiki mitoto wa Mudi mingi. Alafu mkoa wa Tanga nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Sasa kule sasa wanaweza kashirikiana kule. Kwa sababu nakumbuka fainali tuliocheza kwenye ngao ya jamii Mkokwani Tanga, mtoto wa Mudi alichukua kombe la nani pale la ngao ya jamii pale. Kwa hiyo Mkoani Tanga sipataki, bora twende Tabora, ambao Tabora kule kila mmoja mgeni kule. Alafu sasa kila mmoja akija kuchomoka, maana kule tukienda kule kila mmoja ana survive, anakujua anakokwenda kulala. Sasa tukija kuamka tunakutana kila mmoja, kila munu mgeni kule. Sasa hiyo goma la Tabora hiyo tarehe 4, mtoto wa Mudi atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe kaka. Baba kesho hamna mtu anajivunja kaka. Yaani kama watoto wa Mudi wameingia kwa kifuru fumbi cha kubebobebo na nani mtu na dada yake kosi amemgia vile vile tuonekane hii toto la Mudi laingia kwa kasi kwa
Ubora wa Simba ndo umeamua kwenda finali.
Kaka na dada, kaka na dada. Mimi nimekwambia kwa mpira ule ambao nimeushuhudia mimi kutoka 45 za kwanza, 45 za kipindi cha pili. Kwa jinsi mimi ninavyowajua Coast. Yaani leo unaona leo wamecheza chini ya kiwango. Huyo kipa mwenyewe ukienda kumwangalia vizuri sasa hivi au kumdadisi dadisi, nusu ukachukua ukashangaa kachukua pesa kwenye Mpesa kaka. Leo pira la leo lililopigwa la kaka na dada. Sasa siku zote pira la kaka na dada huwa litabiriki, mnaweza mkaorganize tu kaka. Ubora wa watoto wa Mudi utoke wapi kaka? Yaani Coast ana ubora, toto la Mudi na ubora utoke wapi kaka? Pira la kaka na dada kaka. Sasa ukitaka uamini, wewe subiria sasa kwenye finali. Leo sikapata vigoli vinne na yule alivyocheza na kaka na dada. Sasa subiri kwenye finali utakuja kumkataa, utasema eh, huyu ndo aloshindaga zaidi ya Coast goli 4 huyu. Baba, mtoto wa Mudi kombe abebi. Unajua kubeba ndugu yangu, kubeba mtu anavyosema anabeba. Kubeba kupo aina nyingi. Maana watoto wa Mudi wanasema kwamba msimu huu anabeba. Kubeba kupo aina nyingi, anaweza kabeba hata ujauzito. Sasa baada ya msimu huu kuisha tutaona nani kabeba kombe, nani kabeba ujauzito. Tarehe 4 sio mbali kwenye finali. Ila kwenye ligi kuu kula tupigie mahesabu kabisa kaka. Mechi ya funga madirisha tarehe 28 na mkunguta tena alivyokuwa na bahati maana mkumbuko na mkunguta kwenye nusu finali ya Zanzibar na ya nani ya Mwanza na mkunguta kule Zanzibar tarehe 24 kaka. Makombe yote nabeba mimi, mtoto mle na bebe mimba kaka. Nani ajivunje kesho? Utakuja kuniambia kesho mimi.
Polo. Kuna taarifa naomba nayo pia tuizungumze, tumepata wasaa huu tuizungumze hata kwa uchache. Vipi kuhusu kifusi ambacho kimeingia pale uwanja wa Jangwani? Kelele zimeshaanza kusikika pale kwamba kuna jambo linafanyika.
Unajua mimi ndio maana watu waliokuwa wanapiga piga kelele katikati hapa wanasema ovyo nani mashabiki wa Yanga wanazidi kuuliza uwanja unajengwa lini? Nikamwambia jamani, mbona mikelele imekuwa mingi? Na waliokuwa wanauliza wanapiga piga mikelele mara nyingi sana watoto wa Mode. Nikamwambia mambo ya kujenga uwanja yana mambo yana taratibu zako na protokoli zake. Kujenga uwanja sio kama kujenga kibanda cha mama ntilie. Tulieni. Nyinyi mnaomuuliza uliza engineer kila wakati, kwani engineer mnapata naye tabu? Alisema siku ile kwenye kutiana saini atasema baada ya siku mbili, alisema baada ya siku kesho, alisema baada kesho, baada ya mkutano ule kuisha, alisema kesho hapa ataleta nani vijiko pamoja na malori, atakuwa analeta kifusi. Sasa watu wamekaa wiki zima, wakaenda mpaka kukuta hamna kitu kinachoendelea. Watu Ndo akaanza kudadisi sasa. Nikamwambia je, jamani, angaliani msimu huu kwanza. Hakuna mtu anayetamani tubebe ubingwa. Kwa hiyo tuchukueni ubingwa afu baadaye tuangalie mama kujenga uwanja, au kama mnataka maswali ya injinia mumuulize. Jamani, mwezi wa 8 sio mbali, kuna mkutano wa wanachama, mkutano mkuu. Alafu tuna baada ya miezi kadhaa kuna uchaguzi mkuu. Mkimuona kama haeleweki, nendeni mkamuuliza kwenye mkutano mkuu kwamba injinia, mbona uwanja ujengwi? Kule atawajibu kwenye mkutano mkuu kule. Na baada ya hapo mkiona hajawajibu vizuri kwenye uchaguzi, kuna ile tiki alafu kuna ile X ile. Unaenda unafyeka tu kwamba litudanganya na tiki kwenye ule uchaguzi mkuu unatia X tu kwamba ulitudanganya. Kwa hiyo sisi ambao tunaijua Yanga da African pamoja na uongozi wa Yanga tulikuwa tuna wasiwasi kwamba hawa wanaopiga kelele watoto wa Mudi, na hiyo yote walikuwa wanapiga kelele wanataka tutoe kwenye reli kwenye ligi kuu ili tuwafikirie wao. Mwisho siku unafikiria huku kwamba mashabiki wa Yanga na hoji juu ya uwanja, mnafikiria wao huku mtoto wa Mudi inabeba ubingwa. Na ndio maana sisi tumetuliza vichwa vyetu, tumetulia kimya. Tunaona sasa hivi mambo yashaanza kwenda pale. Leo watoto wa Mudi unaona wanaongea tena. Sisi tukiamua letu, yani sisi hata mashabiki tukasema bwana tuchange pesa sisi kama sisi ujengo wa uwanja kaka, ndani ya miezi kadhaa tu kitu kinasimama kile kaka. Kwa hiyo sisi hatuna porojo nyingi. Hivyo watoto Mudi sisizime data, wao wakifukua makaburi na sisi tutafukua kwao kule. Hivyo wanavyosema injinia muongo. Hivi kati ya sisi na wao nani muongo? Babla aliwadanganyaga. Alisema changeni 2000 tukajenge uwanja nani Bunju kule. Zilivyokusanyika 2000 pia kalala mbele. Mbona kule tuulize? Wanajifanya wanafukua makaburi, wakifukua makaburi na watu wafukua makaburi muda si mrefu. Kwanza wamuulize Babla zile 2000 zilienda wapi? Kwa hiyo hao sasa tuongeao sana. Tubebe, ngoja kwanza tubebe ubingwa. Hayo maswala yanayoulizwa wamsubirie engineer. Lakini mpaka sasa sidhani kama kuna maswali tena.
Shukuru sana mzee.
Kama kuna maswali tena kitu kishaanza kujengwa pale kaka. Eh bwana, mtoto Mudi kayatimba. Mtoto Mudi kayakanyaga bwana, tukutane kwenye finali. Eh bwana, mimi uhakika wa kuingia finali kesho nao kaka. Upo 100% tena, yani kwenye 100% usipunguze hata nukta, 100%. Kesho tutakuja hapa. Baada ya muda huu utaniuliza bwana baba, mbona hujaingia? Au utauliza baba, leo naona umeingia kwa kasi tena, sio kesho goli 4. Tena sio za mchongo. Kumbuka kesho anacheza na timu hizi, Toto la Mudi, sijui nani, umo umo na wale wengine, umo umo mambo ya ukinyemba umo umo. Mtoto wa Mudi mpaka hapa sana anatetemeka, anaomba kesho nijitoe, lakini tunasema kesho hatoki mtu na kwenda kumpelekea pira kiama kule. Pira tsunami.